Moja kati ya stori ambazo zimefanya vizuri mtandaoni hivi karibuni ni stori kutoka pale Arusha, ambapo wakazi wa eneo fulani katika mji huo walitoka hadharani na kuwachukua viongozi wa serikali katika eneo hilo na kuwatumbukiza kwenye dimbwi la maji lililopo katika eneo hilo, kushinikiza kile ambacho wanadai ni eneo hilo kutofanyiwa ukarabati na kusababisha adha kubwa kwa wananchi wa eneo hilo. Sasa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ametoka hadharani na kuzungumzia kile ambacho kimejitokeza. Huyu hapa Paul Makonda akitoa ufafanuzi kwa kile ambacho kimejitokeza.
Jana niliona klipu moja ikitambaa kwenye mitandao ya ndugu zangu na wananchi wa kata ya Murieti. Naomba kutumia fursa hii, Mheshimiwa Naibu Waziri, mbele yako nawapongeza sana wale wananchi mno. Wamemburuza diwani kwenye matope, wakamburuza na mwenyekiti wa mtaa kwenye matope. Ninawapongeza sana kwa sababu hawa viongozi lazima kila mtu awajibike kwenye nafasi yake. Hatuwezi kuwa na viongozi ambao wananchi wana shida, wana changamoto. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mwaka wa fedha 2023/24 halmashauri ya jiji la Arusha imerudisha takriban bilioni 20 katika serikali kuu. Kwa nini wanagombana? Serikali ya Daktari Samia imeleta fedha. Nakupa mfano wa halmashauri ziko zote hapa, nikienda kila halmashauri wanarudisha tu fedha. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, serikali ya Daktari Samia imeleta fedha 100% ya fedha zote walizoziomba kwenye mwaka wa bajeti 2023/24. Alafu wao wanazirudisha bilioni 20 zinarudi. Alafu huku hakuna barabara mbovu, unakuta kuna madarasa hayajakamilika, watoto wanakaa chini, kuna matundu ya choo. Ukiuliza nini wanavutana tu, huyu akuleta document, huyu akuomba, huyu alitaka barabara hii ihamishwe ipeleke upande huu. Sasa watu wa namna hii mimi mtaniwia radhi kwa kweli. Mimi nafikiri huo utaratibu tukiuendeleza, kila mtu atakuwa anaamka asubuhi anawaza hivi kweli nimefanya sawa sawa kazi yangu au la.
Shehani Mzaina ndo jina langu na hii ni Toka Zamani TV. Updates zinapatikana hapa, tafadhali subscribe ili tuende sawa. Asante na kwaheri.